Jumanne tulivu kabisa tarehe 9 mwezi wa 10 2018, tukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti ya Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Stars yaifuata Cape Verde kibabe. Na habari nyingine katika gazeti nasema Eto'o kuzindua uwanja Dar. Habari nyingine katika gazeti la Habari Leo inasema kuwa meneja Sheikh Amri Abeid afariki dunia. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema APR kusajili watatu wapya. Habari kamili katika ukurasa wa 23 na gazeti la Habari Leo. Na habari nyingine nasema Rwanda kuandaa mkutano madola. Na habari kubwa kabisa ilikuwa ni Stars kuifuata Cape Verde kibabe katika mchezo wa kuwania kufuzu michuano ya AFCON 2019 huko Kameruni. Ni Stars ikiwafuata kwa kutumia ndege ya Dreamliner huko Cape Verde, mchezo utakaopigwa hivi karibuni tarehe 12. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Simba kuhakiki eneo lao Bunju. Na habari nyingine katika gazeti nasema Stars kusepa Cape Verde leo itakapoondoka usiku kuelekea huko Cape Verde. Neymar asema Mbappe si wa mchezo. Habari kamili katika ukurasa wa 18 anasema Neymar anasema Mbappe si wa spoti. Haya, habari nyingine katika gazeti nasema bao la Ajibu bando zitateketea tu. Mwenyewe aoga noti taifa. Ni goli la tiktaka la Ibrahim Ajib alilowafunga Mbao FC ambao ni wabishi wa Mwanza ambao mara nyingi hugoma sana ama huleta mgomo kwa vilabu hivi vikubwa vya Simba na Yanga. Basi baada ya goli hilo kutinga nyavuni dakika za mwisho kabisa zikiwa ni goli la kideo. Goli hilo limemsababishia Ibrahim Ajib kuteketea kwa bando za watu na yeye mwenyewe kuoga minoti kutoka kwa mashabiki wa Yanga. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema programu Stars yaacha kilio kwa Simba Yanga. Ni zile programu za kocha Monike kwa sababu timu ya taifa itacheza michezo miwili mfululizo na Cape Verde, hivyo programu hizo zimeweza kuzifanya timu hizo ziweze kusimama kidogo kwa muda mpaka timu ya taifa Taifa Stars itakapomaliza michezo yake, ndipo sasa zirejea katika ligi ya Tanzania TPL. Mwenyekiti kamati ya uchaguzi TFF ajiuzuru ni Revocatus Kuuli, akitoa sababu nyingi tu za kusababisha kwa ajiuzuru ndani ya kamati hiyo ya uchaguzi ya TFF. Video kamili ipo katika chaneli hii, ingia tu utazame mwenyewe usikie alichokisema Revocatus Kuuli na sababu alizozitoa zote, kwa sababu gani ameweza kujiuzuru na kitu kilichoweza kumuondoa katika TFF ni kitu gani. Habari nyingine katika gazeti la Mwananchi inapambwa na habari kubwa inasema kipa Mbao asimulia bao la Ajibu. Ni kipa aliyeteswa na Ajibu Yanga ikichapa Mbao FC magoli 2-0, na sasa kipa anasimulia hilo bao ambalo alifungwa na Ibrahim Ajib kwa tiktaka. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima, lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema bao la Ajibu laibua mapya. Ni yapi hayo ambayo ameweza kuibuka? Ni gazeti lako hili la Uhuru kweli daima uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Boko wasukumwa ndani, ni kutokana na rafu ama ngumi aliyompiga mchezaji wa Mwadui FC katika uwanja wa CCM Kambarage huko mkoani Shinyanga. Basi faulo hii imeweza kumsababishia afungiwe mechi tatu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ronaldo Gareth Bale kuchuana Ballon d'Or. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Ajibu afunguka bao kali Yanga. Ajibu afunguka bao kali Yanga, asema sasa watanyamaza wenyewe. Na kwa goli hilo basi limeweza kuibua maneno mengi sana na kiwango chake, ambapo hadi sasa katika mchezo huo aliweza kuassist goli moja na kufunga goli jingine mwenyewe, akiwa ndio mchezaji mwenye assist nyingi kabisa katika ligi kuu Tanzania bara. Mapya ya Juma yafichuka Simba. Mapya ya kocha msaidizi wa Simba Sports Club Masoud Djuma baada kusitishiwa mkataba wake ndani ya klabu ya Simba yanaendelea kuibuka mengine, na tutaendelea kusikia mengi kutokana na tabia yake ya kuwa ya kusemekana kuwa alikuwa anafitinisha uongozi na kocha mkuu ili aweze kutimuliwa aweze kubakia yeye. Basi habari nyingine katika gazeti nasema Eto'o ndani ya Bongo kesho. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Boko watupwa jela.
Kama tulivyokusomea kwa awali kuwa ni kutokana na rafa leo mchezaji wa Mwadui FC. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga waanza jeuri baada ya kushinda magoli 2-0 dhidi ya Mbao FC. Mashabiki wa wazuia weusi jukwani Tigo Fiesta, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, ni gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inayosema Ajibu aibua mjadala nyeti, bao lake la kideo la tinga anga za Ronaldo Bale. Ni baada ya kuwa sasa analinganishwa na magoli mengine, lakini sasa mashabiki wa Yanga wakimlinganisha goli lake na lile la kina Gareth Bale, kina Ronaldo, na sio kama lile la Chilunda au la Shiza Kichuya, ambapo sasa imekuwa ikilinganishwa kuwa sasa tuna bao hilo. Kwa hiyo bao hilo la Ajibu sio la ajabu, lakini kwa mashabiki wa Yanga imekuwa ni goli la ajabu kabisa lililofungwa na Ibrahim Ajib na kuweza kumpa ujiko na kuweza kusema kuwa ni mchezaji ambaye ameshushwa, kama ilivyo kusema na mtangazaji fulani kuwa huyu ana miguu ya dhahabu, ameshushwa kutoka mbinguni. Na basi kisha na habari hiyo, habari nyingine nasema Yondani acharuka Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Amecharuka kutokana na kitu gani? Basi nunua gazeti lako la Bingwa uweze kufahamu kwa undani kabisa. Na habari nyingine kabisa katika gazeti nasema Mbelgiji abadili gia baada ya kocha wake msaidizi Masud Irambo na Juma kusitishiwa mkataba wake ndani ya klabu ya Simba, basi mwenyewe ameweza kubadili gia angani. Anasema lengo ni kufutilia mbali upepo wa Juma Msimbazi. Stand United kazi wanayo. Maurizio Sarri anasema Barkley anazidi kuwa mtamu. Huyu ni kocha wa Chelsea huko nchini Uingereza, akisema kuwa Barkley anazidi kuwa mtamu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ronaldo, Sergio Ramos, Hazard wapeta katika zile tuzo za Ballon d'Or. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa unapambwa na habari kubwa unasema wamechomoza Ronaldo, Sergio Ramos, Hazard wapeta tuzo Ballon d'Or. Na habari nyingine nasema Bayern yajitosa kumtetea Kovac. Na habari nyingine nasema Arsenal walamba shavu Adidas. Habari nyingine katika gazeti nasema eti mtoto wa Neymar kwa Mbappe humwambii kitu. Maana anampenda sana Mbappe, sio mchezo, huyu mtoto wa Ronaldo huyo. Habari nyingine katika gazeti nasema Essien atabiri Hazard kubaki Chelsea. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema kuwajibu Kagere kaka, ajibu pesa Zimbabwe, kuwajibu Kagere kaka. Sasa ile ya kusema Makambo na Kagere imefia wapi tena? Makambo sasa kapotea. Sasa imekuwa ni Ajibu na Kagere. Makambo kapotezwa mpaka sasa haonekani, akibakia na magoli yake mawili ya ligi kuu Tanzania bara. Sasa ameibuka Ibrahim Ajib ambaye ana assist nyingi sana ndani ya ligi kuu Tanzania bara, japo amefunga mabao machache, lakini ameweza kuonyesha kiwango kikubwa kabisa, na mjadala ukiibuka kwa nini kuwa aliweza kuachwa na kocha mkuu wa timu ya taifa huyu Emmanuel Amunike kutokana na kiwango chake kikubwa kabisa cha usakataji kabumbu uwanjani. Habari nyingine katika gazeti nasema Kichuya kalianzisha mjipange, ni baada ya kufunga goli lake la kwanza kabisa ndani ya msimu wa ligi kuu Tanzania bara pamoja na Emmanuel Okwi. Basi Kichuya nasemekana kuwa ameshajianzisha sasa, watu waanze kujipanga kwamba mambo yake sasa yanarejea kama zamani. Arsenal imeanza upya, mtakoma. Arsenal inapiga tu msimu huu kweli, watakoma. Watoto watakoma, sio mchezo. Striker Simba ni Yanga damu, Yanga kulialia, lakini yuko ndani ya Simba. Basi kwanza kumfahamu mshambuliaji huyo au striker huyo ni nani, basi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine kabisa katika gazeti nasema TFF sasa yatoa tamko la kuuli baada ya kujiuzuru ndani ya TFF katika kamati ya uchaguzi Revocatus Kuuli. Sasa TFF imetoa tamko la kuuli. Upande wa mwisho gazeti la Mwanaspoti leo Jumanne tarehe 9 mwezi wa 10 2018 napambwa na habari kubwa inasema ovyo penati ya Mahrez yaibua mengine. Ni yapi hayo ambayo ameweza kuibuka baada ya Mahrez kukosa nani penati dhidi ya Liverpool? Basi ni gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi jinsi Mahrez alivyopiga penati zake. Hapa kuna namna ambavyo huwa anapiga katika goli hili, ikionyesha jinsi ambavyo alikuwa anakosa na kuweza kupata akiwa katika eneo hilo la magoli 18, magoli 18 ya mtu mzima.
Na habari nyingine katika gazeti nasema tetesi mastaa juu, ukurasa wa 11, Messi amtaka Adrien Rabiot Barcelona. Na gazeti hili la Mwanaspoti ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumanne tarehe 9 mwezi wa 10 2018. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo kila siku, burudani na magazeti kila siku asubuhi, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili usipitwe na kile kinachoendelea kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimichezo hapa nyumbani Tanzania na kwingineko duniani. Asante sana, Jumanne njema.